Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Septemba 27, ikiwa ni Jumatano mwaka 2023. Karibu sana ndani ya PMTV tukija hapa kuzungumza gia za kimichezo ambazo zinaendelea hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini tukiangalia pia yale mastori na mechi zile kali ambazo zinaendelea kuchezwa barani Ulaya. Mimi ni Kwetu Justa Julius, leo hii nitakuwa na Sistinho pamoja na Juma Shabani. Mko poa?
Kama kawa
Alhamdulillah,
Mmepoa?
barida
tumepoa.
Mmepoa. Mko fresh lakini
na kuona sura imetakata.
Tumepoa.
sura imetakata eh?
Hivi
Na jana alikuwepo bibie Siwema, watu wakawa wanajiuliza vipi hali yako, taabani au vipi?
Hapana, hapana,
Tukajua naye upo sehemu ya viti virefu na Aziz Ki.
amna bwana, mi sio mambo yangu yale,
ilikuwa zamu yake, unajua una,
Uliona vile vitu vya Aziz Ki?
nimeona mi sio vitu vyangu vile kabisa.
ilikuwa zamu yake jana, kwa sababu anasema Sports Gay imeoa watu wawili, Siwema na Justa.
Eh.
Sasa wanatakiwa wagawane siku. Kwa hiyo jana ilikuwa siku yake.
Tunagawana siku, ila mi ndo bi mkubwa.
Ah, okay.
Kwa hiyo mkuu anapata tatu kati ya anapata siku nne kati ya zile saba.
Bahati mbaya mnaweza mkapatana.
Cause sisi hatuna shida sie.
Kwenye mtapatana.
Sisi hatuna shida.
Kwa mtakuwa kama vile kwa Ahmed Ally kule.
Ashamwaga unga, twende.
Ndo tunafika huko. Haya bwana, sisi tunakutoka hapa kwa ajili ya kupiga stori za kimichezo, huku pia tukiangalia ambayo yameandikwa kwenye kurasa za magazeti. Na mkoani mwangu leo niko na gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Champion. Ni nini ambacho kimeandikwa leo hii au ni nini ambacho tunakuja kuzungumza leo hii? Moja kwa moja tutaenda kufahamu pale ambapo tunaenda kuipull yetu ya kwanza.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Yes, tunaipull gia ya kwanza kwa kuanza kukufahamisha tu kwanza. Tunaanza gia ya kwanza na Saido Ntibazonkiza. Lakini tunaanza na Saido Ntibazonkiza tukiwa tuko sambamba kabisa na Playmaster ambayo anakuletea promotion ya Royal Sports, kwa ambapo kwa wale ambao wanajua kuitengeneza mikeka vizuri, huu ni wakati wao kuwafanya wao kuendelea kunufaika na PMBet kwa kuondoka na vitita vya pesa vya kutosha baada sasa ya mkeka wako kutiki. Lakini hiyo haitoshi, kwa kuona kwamba hiyo haitoshi, PMBet inakuongezea pia kwa yule ambaye atakuwa amepata points nyingi zaidi kupitia mkeka wake kwa wiki husika, basi anaweza kuondoka na pikipiki akiwa ni mshindi wa kwanza, lakini mshindi wa pili mpaka watano wakiondoka na wana simu, lakini mshindi wa sita mpaka wa 100 wakiondoka na pesa kutoka kwa PMBet. Hii ni nje ya ile pesa ambayo utakuwa umeipata kwenye mkeka wako ambao utakuwa umeutengeneza kwa kupitia PMBet. Kwa hiyo endelea kucheza pamoja na sisi ili uweze kunufaika vitu vizuri kutoka kwa Playmaster. Tunaanza na Saido Ntibazonkiza. Taarifa zinasema kwamba Saido Ntibazonkiza mpaka sasa hivi hajakaa kuzungumza na Simba kwa mazungumzo ya kuongeza mkataba, na tunapozungumza hivi mkataba wake unaelekea ukingoni. Mwezi ujao ndio mkataba unaisha, ni mwezi wa 10, si ndio?
Naam.
Lakini mpaka sasa hivi Simba haijakaa mezani kumuita Saido Ntibazonkiza kwamba tunahitaji kuongeza huduma, wewe uendelee kutumikia klabu yetu. Kuna nini kwanza, tuanzie hapo, kuna nini kati ya Simba na Saido Ntibazonkiza, kati ya hawa watu wawili, kabla tujaenda kwenye faida ya nini ambacho Saido anaweza kukiofa kwenye kikosi cha Simba? Juma.
Shehe Saidi Ntibazonkiza, ukimkuta Haji Manara jinsi anavyolisherehesha ile neno, nilikuwa navuta picha kwenye siku ya Yanga Day wakati Manara anamtambulisha Saido, anakuambia Aswadikul Amin, yani ni mkweli na mthibitishaji.
Saido. Ala.
Ni Saido Ntibazonkiza. Unajua ni mkweli na mtu mwenye kusadiki, ndo maana yake hiyo.
Aswadikul Amin.
Lakini unajua tulipata bahati ya kuwa na mchezaji mkubwa ambaye kapita kwenye ligi kubwa nchini Ufaransa na amecheza pia katika upande wa timu kubwa.
Hapana.
Ni aina ya wachezaji ambao of course walikuwa wakubwa. Kipindi ambacho anakuja Young Africans ilikuwa sio kitu ambacho unaweza ukakiona kwamba kilikuwa kina urahisi huo. Ni aina ya wachezaji ambao of course alikuja akaonyesha namna gani ambavyo alivyokuwa ni fundi wa kupiga mipira ambayo ilikuwa imekufa. Amefunga magoli kadhaa ya staili hiyo hiyo, lakini pia baada ya kwenda Geita ameenda kuprove pia kwamba ni aina ya wachezaji ambao pia wenye uwezo mkubwa. Nadhani kulikuwa kuna changamoto kumtoa Saido Yanga moja kwa moja kumpeleka katika upande wa kikosi cha Simba, lakini Hata kwa upande wa viongozi walikuwa wanaangalia namna gani ambavyo Saido tulivyoiona performance yake akiwa na Young Africans, lakini na akiwa pia na Geita. Of course katika mechi ambazo alizocheza akiwa na Geita alifanikiwa kuweza kufunga magoli 5 na kutengeneza zaidi ya assist 3. Kwa hiyo ukiangalia na aina ya uchezaji wake na style ya uchezaji kwa upande wa kikosi cha Simba ilikuwa ina mechi, kitu ambacho kulikuwa hakuna doubt. Mechi ya kwanza anaingia anaenda kufunga hat-trick. Nadhani ilikuwa ni moja kati ya signing nzuri ambazo Simba alikuwa amebahatika kuweza kuzichukua katika upande wa dirisha dogo la usajili. Lakini kwa bahati mbaya ni mchezaji ambaye alipewa mkataba wa mwaka mmoja. 16 alikuwa ananiambia kwamba ni agharabu sana kwa mchezaji mwenye umri wa miaka kuanzia 30 plus kuweza kupewa zaidi ya miaka miwili. Akasema ikitokea una umri wa miaka 30 ukaitwa mezani ukaambiwa tunakupa mkataba wa miaka 3, usijiulize, usaini moja kwa moja kwa sababu ni ngumu sana. Tumeanza kuona mifano mizuri kwa upande wa klabu ya Real Madrid, Toni Kroos pamoja na Luka Modric huwa wasaini zaidi ya mkataba wa mwaka mmoja. Kila msimu unapoisha wanaitwa mezani wanasaini tena mkataba mwingine kwa sababu wanahofia injury ambazo wanaweza akazipata na umri ambao watakwenda kupata na umri ambao walikuwa nao itakuwa ngumu sana kupona haraka kwenye upande mzima wa kimatibabu. Lakini kuna muda pia inafika ukiwa na umri wa miaka 30 akili inataka lakini mwili unakuwa hautaki.
Mwili unakataa.
Kwa hiyo watu wengi waga wanahofia vitu vingi kurisk kwenda kuwasainisha wachezaji wenye umri mkubwa mikataba mikubwa katika upande wa timu. Japo ukiangalia pia na issue ya Ronaldo kuondoka Real Madrid ilikuwa inahusunishwa pia kwamba walikuwa wanataka kumpa mkataba wa mwaka mmoja, kitu ambacho Ronaldo hakuridhika nacho, akaamua kutafuta changamoto sehemu nyingine. Kwa upande wa Saido, picha ambayo linaoendelea ni kwamba mpaka sasa hivi taarifa zilizopo kwamba uongozi haujaweza kuweza kumuita chini kwa ajili ya kujadili mustakabali wa mkataba mpya
Kwa maana hiyo factor moja ambayo tunaondoka nayo kwa sasa hivi tu kwa haya aliyozungumza Juma ni kwamba umri inaweza ikawa ni changamoto ambayo inaweza kuchangia Simba kukaa mezani mpaka sasa hivi na Saido Ntibazonkiza. Ni sahihi?
Current trend duniani kote nafikiri ndio ipo hivyo, lakini hatuwezi kujua yaliyopo ndani ya Simba.
Ya, sasa mimi ninachojudge ni hiki hapa. Sasa hivi nafasi ya Saido kwenye kikosi cha Simba ipo au haipo?
Nafasi ya Saido haina maswali.
kwa msimu huu.
Kwangu mimi naweza nikasema ipo. Wanasema mchezaji kama Saido unavyomjadili lazima ulitaje daraja lake afu ndo uje kwenye kiwango.
Yeah.
Yaani uanze na class then ndo uje kwenye current performance yake. Wanasema form is always temporary. Alafu class ni permanent.
Permanent.
Kwa upande wa Saido daraja lake lile ni permanent. Lakini fomu ya sasa hivi ni mechi 5 tu kama sikosei alizozicheza, alizoanza hazizidi 3. Nafikiri kumjadili ni kuhusu kiwango ni mapema sana, lakini daraja lake always lazima tuliheshimu. Ni mchezaji ambaye kwa upande wangu mimi ndio mchezaji mwenye profile kubwa sana kwenye ligi yetu.
Okay.
Nafikiri performance yake ya timu ya taifa Burundi inaonyesha safari yake ya maisha kwenye mpira wa miguu.
Ni team captain pia.
Yes, ni ndo team captain. Safari yake kwenye maisha yake ya mpira wa miguu inatupa hiyo proof kwamba ni mchezaji mwenye daraja kubwa zaidi kwenye ligi yetu. Amepambana kwenye Ligue 1 kama alivyosema, ligi kuu Faransa ndo moja kati ya ligi bora, kati ya zile ligi 5 bora.
5 bora.
Daraja hilo tayari linamtofautisha yeye na wachezaji wengine wote kwenye ligi. Baada ya hapo utakuja kwenye kiwango. Sasa kwenye kiwango lazima tujadili kwa sayansi ya mpira wa miguu inavyosema. Ukigusa tu sayansi lazima utaje chemistry, si ndivyo? Mimi mara nyingi wa maisha ya mchezaji wa mpira wa miguu napenda kufananisha na ile graph ya energy level tuliojifunza kwenye chemistry, kwamba as times goes kuna nyakati kwenye ile graph, kuna umri kwa mchezaji wa mpira wa miguu graph inakuwa ina accelerate. Yaani hiyo ni sayansi kabisa kwamba kuanzia umri wa ujana alivyokuwa developed kuja mpaka kwenye timu ya wakubwa, kuanzia miaka 20, 21, muda wote atakaoanza kucheza timu ya wakubwa mpaka miaka 28 hadi 30, hapo graph yake inakuwa ina accelerate, inapanda kwa sababu ya ndo umri ambao ndo anatakiwa kuitafuta peak performance yake. Akifika miaka 28 hadi 29 hadi 30, hapo mara nyingi inakuwa ni stationary. Kama msimu huu alifunga goli 30, msimu ujao atafunga 30, 30, 30, inakuwa stationary. Yaani haipandi wala haishuki. Ikifika miaka 30, kwa wachezaji wengi sana, hiyo ni research kabisa proved, inaanza kushuka. Ni wachezaji wachache sana. Tena kwa era yetu hii nafikiri ni Messi na Ronaldo tu ndo grafu yao iliendelea kupanda exponentially. Ikifika miaka 30 inaanza kushuka.
Kwa wachezaji wengine inashuka kabisa, wengine wanastaafu hadi wakiwa na miaka 33. Tushaona mifano mingi sana. Kitu cha kwanza ambacho mara nyingi kinasababisha ni majeraha kwa sababu ya umri. Mara nyingi wakishapata majeraha kwa sayansi, mtu wa umri mkubwa kuheal majeraha mara nyingi inachukua muda mrefu.
Chukua muda.
Kwa hiyo mara nyingi wanakata tamaa, wanastaafu.
Na vile ametumika muda mrefu.
Yes. Lakini kuna issue ya kuchoka, wale ni binadamu, misuli as umri unavyoeleza kwamba mara nyingi wao wanachelewa kuchoka.
Yes, tunaangalia pia ambayo yameandikwa kwenye kurasa za magazeti ambapo niko na gazeti la Champion pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Na Mwanaspoti leo hii umeandika kisa Al Ahly Louis afanyiwa kufuru, ahamishwa nyumba, apewa kocha special na gari la kishua.
Baada ya mechi ya mwisho kuwafunga Benjamin Mkapa, mechi ilienda kumalizika kwa goli 1-0, na kule Simba baada ya kwenda nako akaenda kufungwa goli 1-0. Nadhani wanaenda kukutana na Al Ahly kwenye mechi ya mtoano, si ndio? Mechi ambayo ukifungwa home and away unatoka. Kikubwa zaidi ni kukusanya alama, kwamba unaweza ukatafuta point 3 ugenini, ukatafuta sare ya pointi 1, ukasonga kwenye hatua ambayo inayofuata. Kwa hiyo inawezekana hicho wanachomfanyia Luis Miquissone kuna vitu viwili, either kumjenga kiakili na kiutimamu zaidi kuhakikisha kwamba anaenda kufanya vizuri kwenye hiyo mechi, kwa sababu ukiangalia kwamba siku zilizobakia ni siku chache. Simba wana kipimo cha kucheza dhidi ya Power Dynamo, kitu ambacho mwanzo walikuwa wanachukulia kwamba ni aina ya timu ambayo wataenda zaidi kwenda kuchukua alama tatu, kitu ambacho kimeenda kuonyesha mapungufu mengi sana kwenye upande wa kikosi cha Simba. Kwa hiyo nadhani kama wana kipengele cha Power tarehe 30, baada ya hapo nadhani watakuwa na siku kama 4 au 5 za kujiandaa dhidi ya Al Ahly.
Nimejaribu kukumbuka rekodi ya Simba kwa haraka haraka hapa kwenye mechi za mtoano, nimekumbuka hawana rekodi nzuri kimataifa.
Yeah.
Sasa hii
Unakumbuka wale Galaxy wale?
yani wana
Mtoano wana rekodi mbaya.
Yeah.
yeah, yani inapofika mtoano Simba haina rekodi nzuri.
Of course.
Inaweza ikaperform huku na kule inaweza ikafungwa au ikakaza, lakini mwisho wa siku wakarudi nyumbani.
Na utofauti wa mtoano na group stage ni kwamba calculation za group stage haziangalii
Tofauti.
Yeah, kabisa.
aggregates. Zinaangalia tu za kwangu za nyumbani tatu nimeshinda, nitatafuta draw mbili au moja ugenini, nitafikisha minimum point ya kuwa nafasi ya pili, anafuzu.
9 au 10
Lakini Simba anafeli sana kwenye calculation za knockout stage kwa sababu ya aggregate. Mara nyingi ana ile tabia kwamba nyumbani nitashinda, anajua kabisa nyumbani atashinda hata kama ni moja, hata kama ni ngapi, lakini ugenini yes.
Hana uhakika.
Kwa hiyo nafikiri ni sehemu ambayo wanahitaji sana kuangalia, kwa sababu African Football League ambayo ndio hiyo Super League, African Football League ile ilivyokaa inaanza direct kwenye knockout stage. Kwa hiyo aggregate ni kitu muhimu sana kwenye calculations zao.
Yeah, exactly. Mwanaspoti ameandika pia Gamondi aanza na rekodi mpya. Gamondi aanza na rekodi mpya. Mechi ijayo ni El Merreikh dhidi ya Yanga ambapo Yanga wanakuwa nyumbani sasa.
ambao wanatua leo pia saa 9 alasiri.
Wanatoa leo kumbe. Okay. Kwa hiyo sasa tunaenda kuwapokea.
Tutaenda kwenda kuwapokea.
Tunaenda kuwapokea.
Sisi tunaenda kama wanahabari, sio kwamba eti
Sisi kama wanahabari tunaenda kwenda kutafuta story.
Sasa unaenda kuwapokea huku umetupia kinjunga chako fresh, unaenda
Hapana.
hapana.
kuwapokea El Merreikh.
Kwenye kufika system ya kuvaa kinjunga bado
Ni
Itoshe
haijakaa sawa.
support, ni una support taifa.
kusema tusi disrespect jitihada za mtu, lakini itoshe kusema mimi sina miguu ya vinjunga.
Una miguu ya vinjunga. Ungekuwa nayo ungepigilia vizuri kinjunga.
Ningepandisha hadi hapa kabisa ili nionyeshe.
Na mafuta ungepaka.
Sasa utavaa kinjunga huku mguu umepauka, lazima upige futa.
Kwa hiyo kumbe kuna condition kwamba utavaa kinjunga na utapakwa na
Ni
Na unapaka
mafuta.
masharti matatu.
mafuta. Sio unapakwa, unapaka.
Masharti matatu. Paka mguu mafuta, vaa kinjunga, ning'iniza funguo.
Naeleza funguo.
Hiyo atafanya Nyoni, sio mimi.
Nyondo atafanya hivyo eh?
Atafanya hivyo.
Basi sawa. Lakini gazeti la Champion leo hii umeandika Gamondi Mafia awazuga wa Sudan, lakini apangua mbinu zote, Kigogo atoa kauli ya kibabe. Wameandika pia Gamondi amuongezea dozi nene Mwamnyeto. Gamondi.
Kapteni.
Unajua sorry.
Na
Unajua kati ya hivyo vichwa vya habari vya magazeti yote mawili, Championi na Mwanaspoti, kuna kitu nimenotice. Ni as if Simba hawaangalii mechi ya Power Dynamos.
yeah.
Hata kama sio Simba basi ni Watanzania, kwa sababu Wanahabari wanawakilisha Watanzania, si ndivyo?
Yeah.
Yeah.
Wanahabari au Watanzania wote sasa hivi tunasahau kama Simba na mechi ya Power Dynamos, tunajua kuna Al Ahly.
Wana Power Dynamos.
Na kati ya vitu ambavyo mara nyingi vinawatoa watu mchezoni ni ku lose focus.
Kuangalia ajayo.
Okay. Yeah.
Yaani kumdharau Ajaye hata kama ni prison, hata kama ni Kitayose, muangalie huyo huyo Ajaye. Kwa sababu uki lose focus kwenye huyu, ukatengeneza focus yako kwenye yule mpinzani ambao unaona ni bora zaidi, huyo atakupiga na atakufundisha.
Na ndo kilichotokea hata kwenye mechi ya kwanza. Unajua hizi ratiba zilikuwa zinaongozana, zilikuwa mbili. Simba alikuwa na mchezo dhidi ya Power na baadaye ikatoka ratiba kwamba kwenye hii Super League watakuwa na Al Ahly. Kwa hiyo focus yao kubwa yote ilikuwa ni kwa ajili ya National Al Ahly. Kitu ambacho hata wakati wanaenda kule walikuwa wanaamini watapata point 3 na watafunga idadi kubwa ya magoli kutokana na jinsi ambavyo walivyoiona Power hapa ikicheza Benjamin Mkapa kwenye tamasha la Simba Day, walikuwa wanaamini kwamba ni mechi ambayo itakao kuwa ni mchekea zaidi, lakini baada ya kwenda kuonyeshwa uhalisia ndani ya dakika 90 unaona mwenyewe kwamba mechi ilikuwa ya aina
Yeah, magoli.
Ngumu.
gani. Lakini pia tukumbuke kitu kimoja, Power hawatokuja kwa kurelax nao, watahitaji zaidi kufungwa kwa sababu hawana cha kupoteza. Kama nyumbani wameenda wametoka sare ya mlima mkubwa magoli 2-2, kitu ambacho pekee ambacho kitakachowafanya wavuke kwenye hatua inayofuata ni ushindi wa aina yoyote ile, sote na sare. Kwa hiyo na wao hawatokuja kwa ajili ya kwenda kupaki basi. Tutaiona ni mechi ambayo kila mmoja zaidi atafunguka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaenda kutengeneza magoli.
Okay.
Mimi naamini mechi mbili ya Jumamosi na Jumapili zote zitakuwa ni mechi kali, kwa sababu naamini Al Merreikh nao hawatokuja kwa ajili ya kupaki basi, watafunguka, tutaona burudani na inawezekana pia tukaona kukaa kuna idadi kubwa ya magoli mechi ya Yanga dhidi ya Al Merreikh, lakini pia mechi ya Simba dhidi ya hawa Power. Kitu ambacho 16 wameongea ni kitu bora sana, kwa sababu hata walimu wengi ukimuuliza sasa hivi, ukimfuata Robertinho ukamwambia kwamba unaionaje mechi ya Al Ahly ya tarehe 5, atakwambia focus yetu sio kwenye hiyo mechi, tuna mechi ya tarehe 30, kitu ambacho nadhani mechi ambayo itakaompa pressure kubwa Robertinho ni mechi ya tarehe 30.
Takataa.
Unashinda vipi, una boost vipi morali za wachezaji kuelekea kwenye mechi ya Al Ahly? Kama Simba watashindwa kuweza kushinda hii mechi, kuna possibility wataingia mechi dhidi ya National Al Ahly wasiwe na morali kubwa kama ambayo watashinda zaidi kuitengeneza weekend hii
Yeah, kweli. Sawa, Champion imeandika kigogo Simba amkingia kifua Robertinho. Kigogo Simba amkingia kifua Robertinho, lakini wamesema
Yes, sorry, hapo kigogo Simba amkingia kifua Robertinho. Nafikiri ni mjadala wetu wa jana, try again.
ya jana ile try again.
Hao ndo walomwajiri kocha, si ndivyo? Wanajua malengo ya kocha na wanajua huyu project yake lengo lake ni hili, lazima wamkingie kifua kama tulivyojadili jana.
Na wao walisema kwamba matamanio yao ni kuona timu ikiingia ikifunga goli na ikipata point 3. Viongozi hawaingii kwenye ule mkumbo wa mashabiki kwamba waone chenga nyingi, matobo nini. Wenyewe wanataka tu kwamba timu ishinde magoli, ichukue pointi na mataji.
Na plus wao ndo wanajua mkataba umezungumza nini
Mkataba
Yeah.
hasa.
hujasema timu kila mechi inapiga pasi 67.
Hapana.
Kabisa. Gari limewaka. Robertinho anasema Louis akifanya hivi anaingia first 11. Okay. Lakini mbadala wa Lomalisa Yanga ana balaa huyo, na Simba ya wazidi ujanja wa Zambia CAF. Hivi ndivyo gazeti la Champion limeandika.
Hivi ukisema mbadala wa Lomalisa ni wachezaji wawili tu, Kibabage na Kibwana Shomari, labda kama Kiraka, si ndio?
Ni Nickson Kibabage. Kibwana.
Ana balaa.
Ana balaa huyo.
Na wote wazuri, unajua ukiangalia Nickson Kibabage mpaka sasa hivi ana assist 2, si ndio? Na aina ya wachezaji ambao nao pia competition ipo. Yaani Lomalisa alipo ni kwamba hata anapokuwa benchi akimuona Kibabage yuko uwanjani lazima pia akae aanze kuhofia. Ndio kitu pekee ambacho nakumbuka hata kuna siku za nyuma nilishai kuzungumza nikasema Simba inawezekana sio kwamba hawana wachezaji bora, lakini ya kwamba unawezekana ukasajili wachezaji 12 wa kigeni wote wakawa bora.
Squad depth.
Je, hawa wazao wana quality ambao wanaweza wakamechi na hawa wageni?
Okay.
Kitu ambacho nadhani bado Simba wamekuwa wakifeli kwa asilimia kubwa.
Sawa.
Yanga wana wachezaji bora ambao tunaweza tukasema 11 mpaka 12, lakini ukija kwa wazawa nao bado watakupa level ile ile moja.
Juma, kwa nini wataje wazawa? Kwa sababu wachezaji 60% ya wachezaji waliofeli Simba msimu jana, sajili mpya zilizofeli wengi ni wa kigeni, sawa Dogo, Krao, kwa yule jamaa wetu aliotoka Coastal Union anaitwa nani?
Ndio wa kigeni.
Akpan,
Akpan
wengi kina Peter Banda wote kati ya wachezaji 100% walioondolewa Simba, 60% waliofeli, kwa sababu ukiondolea ina maana wamefeli, si ndio?
ni wa kigeni. Lakini
Waliofeli ni wachezaji raia wa kigeni. Kwa hiyo squad depth, kwa maana upana wa kikosi, utofauti uliopo kati ya Simba na Yanga ni kwamba Yanga walijitahidi kumatch viwango vya wachezaji wanaoanza na wasioanza. Simba kulikuwa kuna daraja kubwa sana la wachezaji wanaoanza na wale wasioanza, lakini tukisema wazawa na wageni, nafikiri tutakuwa tunawakosea wale kina Ezra, kina Duchu.
Na wachezaji wasioanza. Sawa.
Hapana, unajua kuna kitu kimoja. Angalia wazawa kwa upande wa kikosi cha Simba. Ni wangapi ambao wanacheza kwa msimu huu, si ndio? Kibu Denis hapati nafasi.
Yanga wangapi wanacheza?
Yanga back four
Bakari Baka na Bakari Baka na Jobu.
Bakari Baka, si ndio? Hao wanacheza. Lakini kumekuwa kuna rotation ya Kibwana pamoja na nani?
Mzawa ni nani?
Na Nixon Kibabage. Kitu ambacho kwa upande wa Simba hakuna rotation kwa ma fullback wawili kati ya Shomari na Kapombe, si ndio? Kwenye eneo la katikati kuna Shemalon pamoja na Henock Inonga ambaye sasa hivi kaumia, kaingia nani?
Inonga.
Kennedy Juma.
Wazao wa Simba wanaoanza ni Mzamiru, Aishi Manula kama atarudi, si ndivyo?
Yeah.
Mwingine ni nani? Kapombe na Zimbwe, wanne.
Na Mohamed Hussein wanne.
Shabalala.
Wanne. Yanga wazao wanaoanza hawazidi watatu. Wengi ni wageni.
Clement Mzize, Mudathiri Yahya.
Haanzi.
Clement sasa hivi anaanza kikosi cha kwanza.
Sasa hivi of course anaanza.
Kibu naye anaanza.
Kibu anaanza Simba.
Sio kwa upande wa msimu huu lakini mechi nyingi anatokea benchi.
Kibu msimu huu Simba anaanza. Lakini kwa mimi ninavyojua philosophy ya Robertinho, Kibu ataendelea kuanza.
Lakini sasa kwa
Kwa hiyo Simba tumefikisha wachezaji wangapi? Watano.
Watano.
Wa first 11 kabisa. Kibu, Mzamiru, Zimbwe, Hussein na Manula, watano.
Zimbwe, Hussein na Manula.
Wamejitahidi. Ni faida kwa taifa. Yanga Baka, Bakari, Jobu,
Jobu.
Mudathiri,
Muda, Mbele,
Mudathir,
Clement.
Mzize, watano watano.
Mzize, watano.
Ukapata wengine watano Singida na Azam.
Lakini sasa kwa hawa ambao hawaanzi bado ukiangalia quality na hawa wageni hazitofautiani sana. Tofauti na kwa upande wa Simba. Leo hii umtoe Mohamed Hussein akae Duchu. Unaona kuna yani kwenye mizani kuna utofauti wa madaraja, kitu ambacho wameshindwa kubalance
Utofauti wa madaraja.
Okay.
utofauti wa madaraja.
Sawa, basi sasa hivi ndivyo ambavyo tunamaliza gia yetu ya kwanza leo hii, na moja kwa moja tunaenda kuangazia ambayo yamejiri kwenye gia ya pili kimataifa.
Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes, tunaipull gia nambari 2 tukiangalia pia ambayo ameandikwa kwenye kurasa za magazeti ya kimichezo, kurasa za kimataifa, kurasa za nyuma, huku tukiendelea kusisitiza kuwa unaweza kuendelea kuibuka ni mshindi wa Nissan Dualis, Toyota IST au simu janja mkononi kupitia promotion ya Royal Win ya kwa PMBet, ambapo sasa kwa wale ambao wanajua kucheza ile michezo ya kasino, wale ambao kasino imelala kwenye vidole vyao, ni mwendo wa spin tu. Basi ukispin kwa shilingi 500 tu inakufanya kuingia kwenye draw kushindania hizi zawadi, na kila siku saa 4 asubuhi mshindi anatambulika kwa kutangaza kwenye website ya PMBet ambayo ni www.pmbet.co.tz. Manchester United jana imeingia dimbani dhidi ya Crystal Palace.
Crystal Palace.
Magoli ni matatu ambayo Manchester United imefanikiwa jana kufunga.
Yes.
Tuseme ligi ndio imeanza kwa upande wa kikosi cha Yeah.
Ndo mechi ya kwanza United unafunga magoli mengi. Ukiangalia before ya mechi walioshinda juzi ya goli moja, mechi zote tatu walizocheza United walizopoteza zote walikuwa wanafungwa goli 3-3.
Nilikuwa sijaona kuna ulazima kama kurudi nyuma sana wakati tunaweza kuzungumza tu ya jana.
Tunakumbushia
Wengi wanasema ukitoa mechi ya Spurs na Man U ya msimu jana, hii ya jana ndo mechi bora ya Erik ten Hag tangia kufika kwake, kwa sababu wanasema ni kama imeelezea
Ya muda wote kwa msimu huu.
Man U tangia kufika Man U, tangia kufika Man U.
Yaani tangu, yani muda wote,
Yes.
msimu uliopita.
yani tangu
Tangia msimu uliopita na msimu huu ndo wanasema ni mechi yake bora, kwa sababu watu wameangalia vitu tofauti.
okay.
Kwanza wanasema ni staili yake, japo mimi staili yake sijui, kwa sababu alivyokuwa Ajax alikuwa na staili tofauti na tangia alipofika Man U. Lakini kitu kingine ni jinsi ambavyo wachezaji walikuwa wakipambana. Ukiangalia jana ilikuwa ni mechi ya kwanza ya Amrabat akiwa Old Trafford. Alipokelewa vizuri na hata role aliyopewa alitumikia vizuri. Ukiangalia kwenye list pale alikuwa ameanza kama left back, na yeye tunajua ni defensive midfielder, ni kiungo mzuiaji, lakini alianza kama kiungo wa pembeni. Kwa nini? Erik ten Hag anataka kuonesha kwamba na yeye yupo kwenye current trend za mpira wa miguu. Tunaona Arteta na Guardiola na makocha wengine duniani Akiwepo hata kocha wenu Angel, wanatumia wale fullbacks kuingia ndani. Kwa hiyo kwa Man U kwenye karatasi sisi tulikuwa tunamsoma Amrabat kama left back, lakini Man U inapokuwa na mpira anaingia eneo la katikati na anakuwa midfield usawa wa Casemiro. Kwenye mfumo walikuwa wanasomeka kama 4-2-3-1 na jana kidogo walifanya rotation, lakini ukiangalia jinsi walivyokuwa wanaucheza mfumo, ulikuwa unaona slightly ule mfumo ni kama unanyumbulika kwenye mifumo mingine. Kwa hiyo jana walicheza somehow kuna muda walikuwa wanacheza na back 3 kwa maana kwamba Man U ikiwa anajenga shambulizi, Varane pamoja na Maguire katikati yao anashuka kiungo mmoja. Kama wale Aston Villa wata apply pressure kubwa sana, unamwona Mount anashuka kwa sababu yeye ni press resistant ya pressiki. Lakini kama ukiona Aston Villa wa apply pressure, Casemiro ndo anasimama pale na yeye anakuwa kama deep playing midfielder. Wakati wa Amrabat yeye anasogea mbele. In case kama mpira utapotea maeneo katikati au mbele, shambulizi likianza kurudi, wanakuwa na rest defense ambayo ina Amrabat na Casemiro kwenye kuzuia. Kwa hiyo hawafikiki kirahisi. Nafikiri kwenye hiyo structure kwa kuzuia walifanikiwa, lakini hata kwenye kuchezesha tulimuona yule dogo Hannibal jana, Mount pamoja na Garnacho walikuwa playmakers wazuri sana kwa timu. Wao pamoja hata na Martial walikuwa wanashuka chini, upande mmoja na kuwepo Dalot kwa sababu kwenye mfumo pale kwenye ile back four yao Amrabat, Varane, Maguire pamoja na Dalot. Dalot timu ikiwa na mpira inakuwa usawa wale watu wa mbele watano. Katikati wanakuwepo watu watatu Hannibal, Mount pamoja na Garnacho kama viungo wachezeshaji wa timu. Katikati mbele ya mabeki wanakuwepo Casemiro pamoja na Amrabat. Nafikiri hiyo style kwenye kuchezesha pia vijana wale wawili Garnacho pamoja na Mount pamoja na Hannibal walichezesha vizuri na hata Martial alikuwa akishuka, wana connect vizuri. Nafikiri ndo ni mmoja kati ya mechi bora sana za Man U. Ukiangalia ile assist ya alotoa Mason Mount, umeona. Ukiangalia overall mechi ilikuwa vizuri sana. Role ya Amrabat timu inapozuia, yeye kuwa kama left back anavoskani ule upande, lakini timu inapocheza yeye kuwa kama midfielder wa chini alipora mipira mingi. Nafikiri ni mechi yake bora na pengine ni mechi bora ya Erik ten Hag. Sasa swali, mwendelezo utakuwepo, na always wanasema consistency is key, kwa sababu kuna mechi bora sana zimetokea kwa kila mtu
Yeah. Na bado wana viunga vizito vya kuviruka hapo mbele yao.
sana, kwa sababu wana huo ubingwa wanaotetea Carabao Cup, wao ndo
Kitu pekee ambacho
Yeah.
mabingwa, kwa hiyo wanautetea ubingwa wao. Kwa hiyo kwanza wana mtihani wa kuutetea ubingwa, lakini wana mtihani mkubwa zaidi kwa sababu wana rekodi ya wiki mbaya zilizopita.
Yeah. Nadhani kitu pekee ambacho watu wengi walichokuwa na pressure nacho kubwa ni kumuona Casemiro akikosa msaidizi especially kwenye eneo la katikati. Na unajua ukitizama United kwa asilimia kubwa, inawezekana watu wengi walikuwa wanamlaumu Casemiro kwamba hayupo kwenye fomu ambayo watu wengi waliweza kumzoea especially katika upande wa msimu uliopita. Lakini angalia aina ya viungo ambao alikuwa anacheza nao kwenye eneo la katikati. Kuna muda anaweza akacheza akitengeneza pacha na Christian Eriksen au Bruno Fernandes, kitu ambacho kilikuwa kinampa mzigo mkubwa sana, kwa sababu ukimwangalia Bruno pamoja na Christian Eriksen kiuhalisia so wachezaji wazuri sana kama ya
Hawalandani, ni wazuri lakini hawalandani.
especially anapokuja majukumu ya timu inahitaji kukaba zaidi, nani ambaye anaweza akawa mtu wa mwisho kuhakikisha kwamba safu ya kiungo haivuki kwa ajili ya kwenda kuangalia kwenye safu ya ulinzi, kitu ambacho kilikuwa kinampa wakati mgumu sana yeye mwenyewe kuipandisha timu, lakini the same pia kuja kwenye majukumu ya kukaba. Nadhani kama Amrabat na Casemiro wanaweza wakacheza kwa muda mrefu kuanzia mazoezini mpaka na kwenye mechi, wanaweza wakatengeneza pia safu ya kiungo ambayo itakao kuwa bora zaidi, na hapa ndipo tutakapoanza kuona sasa ubunifu wa mchezaji kama Christian Eriksen. Ukiangalia ni aina ya wachezaji ambao ana jicho.
Mason Mount
Christian Eriksen anaweza akapiga pasi kutoka eneo la kati mpaka kwenye eneo la ushambuliaji na pasi ikafika pasipokuwa na tatizo la aina yoyote. Kama watampunguzia majukumu akabaki kwenye role tu ya kuichezesha timu pamoja na kina Mason Mount, nadhani inawezekana ikawa ni faida kubwa. Lakini ukiangalia msimu uliopita wakati wa pre-season, mshambuliaji pekee kwenye kikosi cha Manchester United ambaye alikuwa anaandaliwa kama namba 9 alikuwa ni Anthony Martial. Nadhani bahati mbaya akaja akapata majeraha, kitu ambacho akatoka kwenye mpango wa mwalimu. Kama msimu huu anaweza akakaa na akapambana, nadhani ndo anaweza akaa kwenye first 11 kama
Okay.
na wanasema kuna watu huwa wana tabia kuwa na nyota mbaya.
mshambuliaji wa mwisho.
Karakta yao huwa ni kuwa na nyota mbaya. Jana mchezaji bora wa mechi hata hakuwa Amrabat wala hakuwa hata wale waliofunga. Mchezaji bora alikuwa ni Harry Maguire, lakini hawezi kusikia akitajwa. Hawezi kusikia akitajwa kwa sababu rating zote, Za wale wa takwimu zote zinamtaja yeye ndo mchezaji ambaye alifanya vitu vingi akiwa perfect kuliko wenzake. Sasa imagine siku akifanya vibaya anavyotajwa na jinsi jana ambavyo anatajwa.
Yeah, na jinsi ambavyo Okay, Mwanaspoti ukurasa wa nyuma umeandika maombi yenu.
Yes.
Mashabiki wa Chelsea wadai hawaponi, wanashuka daraja. Zimeandikwa hapa mechi za Chelsea zijazo za EPL.
Zinazokuja.
Oe, zinazokuja bwana.
Mtu tajie hiyo list.
Una Justo waga unaamini kwenye laana?
Kwenye laana, ndio.
16 walikuwa wananiuliza hapo, wanaamini kwenye laana. Kitu ambacho tunarejea miaka mingi sana kwenye timu ya Benfica, lakini sikumbuki kocha alikuwa nani. Si Gutomen yule ambaye aliwapa ubingwa wa UEFA Champions League Benfica, lakini baada ya kuwapa ubingwa umeona kama vile Yanga kwa Nabi, baada pengine angewapa ubingwa wa kombe la shirikisho ambao hawajawahi kuupata, wamfukuze pasipokuwa kuna sababu maalum.
Afu amfukuze.
Ndio ilitokea kwa upande wa Benfica. Baada ya kumfukuza yule mwalimu akamwambia, na hapa nitakaa zaidi ya miaka 100 pasipo kuchukua taji la UEFA
Kwa unahisi Chelsea wanalaana au?
Yes.
Champions League. Na kweli Benfica mpaka leo huwa anafika mpaka fainali ya Champions League na hajawahi kuchukua ubingwa.
Unahisi Chelsea wana?
Chelsea, 16 walikuwa ananiambia kwamba kwenye baada ya kumtoa Roman Abramovich Roman, kitu kilichokuwa kinatakiwa kwamba baada ya kuuzwa timu itakiwa nayo ampe sehemu ya hisa zake ambazo zilizokuwepo kwenye timu, kitu ambacho hawakufanya vile.
Roman.
Ule mzigo ulipigwa juu kwa juu, ina maana miliki ya kupata chochote kile walimtaifisha.
Ni kama ilitaifishwa fulani hivi.
Kwa hiyo sasa inawezekana hii ndio inaenda inawaandama zaidi Chelsea kwa sababu hawafanyi vizuri. Of course ukiangalia toka ondoke na sajili ambazo zimeweza kusajiliwa katika upande wa Chelsea ni zaidi ya wachezaji 31 ambao wameingia ndani ya dirisha ndani ya msimu mmoja kwa gharama kubwa.
Wa gharama kubwa.
Yeah, pesa inatumika lakini inapokuja uwanjani bwana ndo hayaonekani.
Yeah. Mafanikio yanakuwa changamoto.
Champion ameandika kocha Chelsea abwaga manyanga. Ni kocha msaidizi.
Kocha msaidizi.
Kocha msaidizi Bruno Saltor ameondoka klabuni hapo.
Anajiona sio sehemu ya project ya laana.
Aliondoka jana.
Na ameondoka kwa siri. Bwana we.
Na anajiona labda sio sehemu ya project ya laana.
Mr. Sehemu. Okay, Liverpool wanamsikilizia Thiago lakini tabu iko pale pale. Rais ashusha pressure Arsenal. Hivi ndivyo gazeti la Champion linatutamatishia leo hii ndani ya Sports Gear. Mimi napatikana Instagram ukiandika I am Just Julius.
Sistinho.
Juma_Shaban 95.
Okay, PMP utatupata ukija kwenye mitandao yetu yote ya kijamii ukiandika PMTV TZ. Sisi tutakutana tena hapa kesho. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, endelea kujiunga na PMBet. Ciao.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.